Mmeelekea Mali, timu imesafiri usiku wa kuamkia jana, na kwa taarifa za chini ambazo tunaziona na kuzisikia, lakini pengine kwenye vyombo mbalimbali vya habari tunaona baadhi ya viongozi wa Simba ni kama vile wanatupiana maneno, kama vile kuna sintofahamu ndani ya kikosi cha Simba. Mkiwa katika hali kubwa ya kimchezo, maana yake nikizungumzia mashindano makubwa kama haya, halafu na hii hali ambayo inatokea ndani ya uongozi wa Simba Sport Club kuhusiana na uongozi na vitu vingine, unahisi kwamba Simba itakuwa na nguvu ya kufanya vizuri kama ambavyo tulikuwa tunatamani kuiona ikifanya vizuri msimu huu?
Kwanza mi nimesikia kauli za baadhi ya viongozi wetu wa staff, nimesikia, lakini nimekuwa na masikitiko makubwa sana. Niseme masikitiko kwa sababu kuna watu tumewapa dhamana ya kuongoza klabu yetu. Kuna watu tumewaamini hata kama sio viongozi, lakini wakisimama wao mbele sisi tuna imani nao. Nimesikia kauli za hao watu, huyu anaongea anamwambia mwenzie hivi, anaongea hivi, mpaka imediriki mpaka mwenyekiti wa upande wa bodi wa upande wa mwekezaji sasa hivi ambaye kateuliwa mzee wangu Magoli kaongea maneno makali ambayo kwa upande fulani mimi yamenichoma kwa sababu kiongozi kama vile anavyosema kwamba kuna watu timu inapopoteza mchezo wanafurahi na wao wako ndani ya Simba. Imenichoma na nimepata hofu kubwa kwa sababu kumbe mechi tunapoteza kwa sababu ya watu waliokuwa ndani ya klabu yetu. Sasa kama mwenyekiti wa bodi kabisa ambaye ndo anatuongoza, kuna watu kabisa anaona kwamba wanafanya sisi tupoteze game. Iko kitu kwetu wana Simba sio kizuri. Kila siku tunatafuta mchawi, tunasema timu yetu na kasoro, mara si uwanja umefungwa, umelogwa, sio yani kila mtu anasema lake, mara kocha hafai, Yakubu Sulemani mara hivi. Kumbe bwana kuna watu ndani yetu na hamna mtu mbaya anayetengeneza dawa ikakufikia kama yule ambaye yuko ndani yako. Sasa kama mwenyekiti wa bodi amekiri kwamba kuna watu wako ndani, si tukifungwa na fly, wana Simba tuko katika hali ngumu sana. Lazima tuzungumze kwetu, tuko katika hali ngumu, na sasa na ndo wakati sasa wa kwenda kutengeneza hali ngumu isije ikazidi kuwa ngumu zaidi, kwa sababu sisi wanachama na ndo wenye mamlaka na wenye maamuzi ya kufanya chochote cha kwenye Simba. Ndio maana nawaambia kitu chochote kinachoamuliwa nje ya mkutano mkuu, hata ukisema utakuwa unajisumbua. Leo tumesikia Jumapili tarehe 30 kutakuwa na mkutano. Wale wote waliokuwa wanapeana malalamiko yao, wanaongea, wanakashifu wanachama wenzao, wanaona wenzao hawana lolote wanaolifanya. Lakini mimi msimamo wangu ulikuwa mmoja tu, kitu chochote kinaamuliwa katika mkutano mkuu. Sasa ndio wakati wa kulipia kadi yako na kuhakikisha unakuja katika mkutano mkuu, tufanye maamuzi yaliokuwa sahihi kuhakikisha timu yetu inasonga mbele.
Unahisi labda pengine mmekwisha sasa kumtambua huyo ambaye kiongozi amemsema kwamba ni kama mtu aliyehujumu Simba?
Yeye na ndo kazungumza, yeye na ndo kazungumza na ni mtu mkubwa kwa Simba yeye alosema.
Amemtaja jina.
Unapomzungumzia yeye alozungumza ni mtu mkubwa kwa Simba, kwa sababu unapomzungumzia mwenyekiti wa bodi ya klabu sio mtu mdogo. Kwa hiyo kuna vitu nahisi mwenyewe labda kafanyia utafiti kavijua. Kesho kutwa tutakuwa tuna mkutano, then tungependa zaidi na ingefurahika zaidi hata kama atakuwa anahatarisha maisha ya huyo mtu, lakini kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu ya timu kufungwa. Kuna watu wamepoteza vitu vingi kwa sababu timu yetu inafungwa. Kuna watu tu wanaonekana sio lolote kwa sababu timu yetu imefungwa. Mimi naomba mzee Magoli ya watu wala asiofu. Wana Simba ni watu wastaarabu sana. Tutakapowatambua tu tutawafanyia vurugu, lakini tutajua hawa sio watu wazuri kwetu. Na yeye mwenyewe atakapotajwa ina maana ataona aibu hata kuja uwanjani na kuja kutuhujumu tena. Lakini kwa kusema kweli Simba tunahujumiana wenyewe ndani, mpaka viongozi wa ndani wanajua kama tunahujumiana. Kwa kusema kweli mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Bwana, kuna hii kauli nimesikia kwamba mwekezaji awe chini ya mwenyekiti wa bodi. Hii imekaaje? Kwa sababu tunaamini mwekezaji ndio mtu mwenye kauli ya mwisho kwenye klabu. Sasa akiwa chini, hii inakuwaje bwana Shebi?
Mimi niseme nimefuata Simba mpira, nimefuata mpira Simba. Na kizazi changu ni Simba na mimi napenda sana Simba. Na siko Simba kwa sababu nipate chochote, niko Simba kwa sababu nipate pointi tatu tuweze kupata matokeo. Ili kwangu haliko sawa. Simzungumzi mwingine, lakini kwangu haliko sawa. Haliko sawa kwa sababu leo tunaambiwa kwamba mwenyekiti wa upande wa wanachama ndio inabidi aongoze bodi. Lakini na maagizo hayo yanaonekana yametoka serikalini. Mwanzo wakati tunakubaliana haya mambo ya kwamba mwenyekiti wa bodi kutoka upande wa mwekezaji na yenyewe ilipitishwa katika mkutano.
Na mkutano ule ulihudhuriwa na viongozi hao wa serikali ambao leo wanasema ile sio sahihi. Ulihudhuriwa na viongozi wa BMT, ulihudhuriwa na viongozi wote ambao wako mpira mpaka wa TFF. Sasa leo kwa nini serikali ije kubadilika ituambie kwamba mwenyekiti wa upande wa mwekezaji haifai kwa sababu ana asilimia ndogo, inabidi aongoze upande wa wanachama? Kitu chochote cha klabu ya Simba kinaamuliwa katika mkutano mkuu. Sisi ndio tuliamua katika mkutano mkuu. Wanachama klabu ya Simba kama tuliamua mwekezaji ndio awe na nguvu, kwa sababu yeye ndio anaweka pesa yake na anajua pesa yake inazunguka kwenye mzunguko gani. Na haweki ile pesa akiwa peke yake, anaweka akiwa na viongozi ambao tumewachagua sisi. Mimi naomba yule yule tu na utaratibu ule ule uendelee, kwa sababu kama upande wa wanachama wenyewe viongozi tuliowapigia kula wana kauli mbili tofauti kuhusu mwekezaji. Wakati mwekezaji sasa hivi yeye ndo ana nguvu. Je, atakapokuwa chini yao itakuwaje? Yaani tujiulize sisi wana Simba. Leo mwekezaji yeye na ndo mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Kila kitu kinajadiliwa mwekezaji pamoja na watu ambao tuliwachagua sisi. Je, leo yule mwekezaji akiwa chini ya mwenyekiti ambao ndio wanachama, ambaye upande wetu sisi tuna rasilimali watu lakini mbumba hatuna, itakuwaje? Kwa sababu hao viongozi ambao tuliokuwa nao wana kauli mbili tofauti. Wengine wanasema yule bwana hela anatoa, wengine wanasema hatoi. Sijui umeelewa vizuri. Lakini hawa na ndo wanasema huyu bwana si ndo ametupeleka mbali. Wengine wanasema huyu bwana ndo anatuvuta shati arudisha nyuma. Sasa je, leo imagine kwa mfano mimi Shabani na ndo mwenyekiti wa club ya Simba Sports Club. Sina kitu. Mwekezaji ana kitu, anakuwa chini yangu. Mimi leo mtoto wangu anahitaji hela ya shule. Nikimfuata mwekezaji akininyima hela, siwaambii wanachama wangu huyu mwekezaji hafai. Kwa hiyo hili swala ndio maana naambia wanachama wa klabu ya Simba walipie kadi zao, tukutane Jumapili ukumbi wa Diamond Jubilee, tukawe wa kweli. Likipita katika mkutano vijiweni au kwenye makamera kama hivi, hata ukiliongea utakuwa kama unatwanga maji kwenye kinu, alitosaidia. Leo ndo nataka niwaone wale waliokuwa wanasema wao wanaipambania Simba, wao si wahanga, si walipie kadi, twende pale Diamond Jubilee tukatoe maamuzi yaliokuwa sahihi. Hamna mtu asiyojua ubora wa Mohamed Dewji, hakuna. Mohamed Dewji, kwanza niwape story ya tu fupi. Mohamed Dewji kaingia Simba kwa shida sana, kwa shida mno. Kuna wanachama klabu ya Simba wengine wamepoteza utu wao kwa sababu Mohamed aingie katika madaraka. Kuna wanachama wa Simba wengine wamepoteza vitu vyao vingi kwa sababu Mohamed Dewji aje kuokoa ile jahazi. Wakati muda huo jahazi letu limezama, timu yetu ina dhiki. Tulipambana sana yule bwana aingie kwenye madaraka. Hao wengine ambao wanaosema wapo walikuwa wakubwa na akili timamu wanazo, mbona tujawaona wakija kusaidiana na Mohamed Dewji wakati atatoa katika miwani ya kiza? Leo Mohamed Dewji kaingia kwa nguvu kubwa. Mimi hili umeona itawi liligawanyika kwa sababu ya mabadiliko ya Mohamed Dewji. Lakini haya yote tulimpambania kwa sababu tunajua yule kwanza anaipenda klabu yetu. La pili ni mtu ambaye ni Mtanzania ambaye ni mkweli katika klabu yetu ya Simba toka akiwa bado kijana mdogo na familia yake wote ni Simba. Tumemkabidhi tajiri ambaye duniani katika vilabu huwezi kumpata tajiri ambaye ana uwekezaji. Yeye anaipenda hiyo timu na anaweka hela ili mradi aweze kufanyikiwa na timu ifanyikiwe. Matajiri wale kwenye vilabu duniani hata 10 hawafiki. Sasa leo inaonekana kuna mipango inafanyika, yule bwana awe chini, watu waweze kumtoa kwenye reli. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, wana Simba, na waita mara nne nne, wana Simba, wana Simba. Kama sasa hivi kuna vitu tunaviona vinatokea kuhusu Mohamed Dewji, watu wanapomfanyia leo, atakapokuwa chini kuna hapo mtu mwingine akawa juu yake, tunaenda kumpoteza Mohamed Dewji Mo katika klabu yetu ya Simba. Nikwambieni ukweli, atabaki kama mshabiki, anabaki kama mwanachama mwingine, lakini misaada ambayo tunaipata kusaidia klabu yetu kututoa kwenye giza kutuleta hapa, hatutoipata tena. Leo mtu anaweza akasema katusaidia nini? Simba ya Mohamed Dewji toka ametawala ndo tumepata haya mafanikio. Tuwe wa kweli wana Simba. Simba imezaliwa 36, hatujawahi kushika haya mafanikio tuliokuwa nayo. Kipindi cha Mohamed Dewji na ndo Simba imesonga. Tumepata mpaka uwanja kufanya mazoezi kwa sababu ya yeye katia kuna nguvu katia, lakini hata leo klabu yetu inazungumziwa vizuri. Leo Kenya Afrika inazungumziwa kwa sababu ya utawala Mohamed Dewji. Sasa leo wana Simba na waomba chonde chonde, tuache kulumbana wenyewe. Tumeona ajenda zimekuja. Mimi ajenda imenifikia leo asubuhi. Muona ajenda yetu hizi zimenifikia leo asubuhi. Hii ajenda ingebidi ije kabla siku 7 mkutano.
Imenijia leo tena kwa viongozi ambao na ndio ya huo mkutano.
Ajenda imetoka wapi?
Walituambia kabla siku 7. Leo Jumaa ngapi? Alhamis.
Leo Ijumaa.
Ijumaa leo. Mimi hii nimeipata leo asubuhi.
Maana yake ni siku moja kabla ya mkutano.
Siku moja kabla hata mkutano. Utasoma nini, utatafakari nini ili uweze kupata jibu la kwenda katika mkutano? Alafu bora ingekuwa mkutano wa kawaida wa kwenda kuzungumza tu mkamalizana. Kuna mkutano wa kuweka vipengele ambavyo ni vya muhimu katika klabu yetu, vya maendeleo ya klabu yetu. Kuna kipengele cha kuongeza wazabuni zaidi ya mmoja. Kuna kipengele cha kumtoa mwenyekiti wa bodi wa upande wa wekezaji kumweka mwenyekiti wa bodi au upande wa wanachama. Sehemu hizo zote ngumu. Lazima wanachama tuje kutafakari na tujue tunaenda kuingilia wapi na tunaanzaje na hiki kinafaa. Leo inawezekana mimi nimeipata, wanachama wangu wengi wako katika majukumu ya hali ya kawaida. Saa nyingine wasipate na wakasoma hii. Kwenye mkutano wataenda, mwisho wa siku wanaenda kutufirigia kama vile mzigo ambao hujielewi unaenda kutuma kwenye lori. Kwa sababu tukifika pale tunakuambiwa bana hivi na hivi, mtu ataitikia haelewi.
Kwa sababu hajasoma.
Na kwa sababu hajasoma. Lakini ingekuja mapema hii, ina maana ingesomwa, watu tungekaa katika matawi, tungeshauriana. Saa nyingine vikao vingeitwa. Leo na tumekabidhiwa asubuhi. Utamuita mtu kesho kikao Jumamosi umwambie kweli? Kwa hiyo lazima tungepewa muda, lakini hatujapewa muda. Sasa tunaambiwa twende tukapitishe ili hivyo vitu ambavyo watu wanavyovitaka vipite. Lakini masikitiko yangu mengine, viongozi ambao tunawaamini ndio walitushawishi kwenda katika mfumo huu kwamba bwana twendeni katika mabadiliko, tukakubali. Mwenyekiti upande wa bodi huyu ndio sawa, kwa sababu yeye ndio anaweka hela, tukakubaliana wote. Leo inaonekana wamebadilika wale wale sasa. Hawataki mwenyekiti upande wa bodi awepo, wanataka awepo upande wa wanachama, ambao upande wa wanachama huu sisi hatuna kitu. Leo wengi, kaka mwandishi, njoo pale ukumbini utaona wanalipia pale pale mlangoni kadi. Kwa ulipaji wa kadi tutaendesha klabu? Tuna rasilimali gani ya kuendesha klabu? Mohamed wanamdharau ambaye ni wanamuona hana lolote, na ndio mtu ambaye katutoa tulipo katupeleka sehemu nyingine. Leo wallahi wana Simba anawaambia Ijumaa hii, Mohamed akiwa chini ya mtu mwingine ambaye na ndio upande wetu sio wanachama, miezi 6 mingi hayupo, atabaki kama mwanachama wa kawaida.
Kuna tetesi zinavuma kwamba kuna mtu tayari amekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kuwa mwekezaji wa Simba. Hii umeipata Bwana Shabani?
Haya maneno yanasemwa kila siku, maneno yanasemwa kila siku. Maneno hayo ya wawekezaji wengine wako karibia 20 yanasemwa kila siku.
Lakini ukweli hayupo.
Vitendo na ndio vinavyohitajika. Tawi linaitwa Mpira Pesa. Sisi kama hauonyeshi vitendo vya pesa kwetu, hauko pamoja na sisi. Hasa ukiwa mtu ambaye wewe ndio unatakiwa kumaliza zoezi la Simba, hauko pamoja na sisi. Leo Mohamed Dewji anatoa, anajinyima ili mradi Simba isonge mbele. Simba ikifungwa Mohamed, juzi itafungwa na wale wa Angola, Mohamed kashika kichwa kama mtoto mdogo. Sawa. Ina maana kuna vitu vingi hapo katikati kavifanya, anafikiria timu yake inafungwa, anaipenda kutoka moyoni. Angekuwa mwekezaji tu wa kawaida ambaye kaja kuweka hela tu, angetulia tu anacheka. Angejua na ndo matokeo. Na anasikia goli lilipofungwa kaondoka. Kwa sababu kaona kabisa hii hali mimi kwangu sio mzuri. Leo tawi linaitwa Mpira Pesa. Bila pesa hatuwezi kurani kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Umezungumzia swala la serikali imetoa tamko kuhusiana na swala la mwenyekiti. Serikali inahusika vipi kwenye uongozi wa Simba? Ama pengine kuna shamba ambayo serikali ipo, ama pengine ni maamuzi kwa sababu ni viongozi wa juu?
Niwakumbushe wana Simba, kipengele hiko cha serikali. Mambo mengi ya Simba wakitaka kuyapitisha yakiwa yana kona kona, basi tunaambiwa serikali imetoa maagizo. Tunaomba wasitutie ubaya na serikali. Wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi, wana mapenzi na serikali yao, wanaiamini serikali yao. Ndio maana unaona mpaka leo tuko huru na tunafungua matawi, tunakaa kwenye sehemu zetu za matawi, tuko salama kabisa. Wasiingize serikali kwenye hii issue. Kuna kipindi uchaguzi unafanyika, unaambiwa huyu kiongozi huyu katakiwa na system ya serikali juu. Haiwezekani kiongozi wetu sisi atakiwa na system ya serikali, na kuna watu wanatembelea humo. Lakini leo tunaambiwa vipengele hivi inaonekana serikali wametoa maagizo. Juzi juzi ulifanyika mkutano, ikaonekana serikali wametoa maagizo kwa sababu Simba tushakuwa wengi. Katika mkutano mkuu kila wilaya waende watu wawili au watatu. Serikali wanashughulikiaje maamuzi? Uchaguzi wa nchi, kila Mtanzania anapiga kura. Uongo?
Kweli kweli.
Kwa nini Simba kura zake waende kupiga watu watatu au wawili? Hapo tunaambiwa serikali wameenda kutoa maagizo.
Wasijifiche kwenye kivuti cha serikali, wasijifiche kwenye sehemu za kusema serikali.
Kwa hiyo
Hata hili wanasema serikali wameagiza. Serikali watakataa na watakuwa wakali iwapo mashabiki wa klabu ya Simba watavunja amani ya nchi yao. Simba klabu yetu ni watu ambao tunapenda amani kuliko mtu mwingine yoyote, na tuko tayari kuilinda amani hii, lakini kwenye mamlaka kuendeleza klabu yetu watu wache tuendeleze. Klabu yetu imeanza 36, kuna baadhi ya vitu wenyewe wanachama ndio tumevipambania. Niwakumbushe watu, Polisi Messi chini ya mwenyekiti Evans Aveva, wanachama ndio tulidai mabadiliko kilazima, ajenda ya 9, ajenda ya hela, ajenda nini, tuliwaambia hatutaki, labda watu hawajui. Sisi ndio tulilazimisha, alitulazimishia serikali. Baada ya kupitisha hii ajenda ya 9 mabadiliko, kaja Mohamed Dewji, mpira wa Tanzania je, haujabadilika? Sasa mbona watu tena wanataka kumuondoa, wanataka kuleta mifumo ya kizamani? Hatutaki mifumo ya kizamani, na huko mbele tunapoenda, ili klabu yetu isonge. Shabani, kama una miundombinu, kama una hela ya kutosha, hauruhusiwi kuongoza klabu yetu. Huo ndio ukweli. Hamna anayeongoza klabu hata huko duniani akiwa rofa kwa kutegemea kwamba wanachama watakuja kulipa ada. Huo ni uongo uliopitiliza. Huo ni uongo na huo ni ubabaishaji wa kupitiliza. Lazima tupate watu ambao wanaojiweza, hata tukiwa na matatizo, yule mtu ana uwezo wa kukwamua tatizo letu ili sisi tusonge mbele. Sasa leo nishaona kuna watu wanataka mtu akishateuliwa, huyo mtu anomtaka atamweka awe komando wa timu, atamweka labda akae mlangoni, atampa cheo katika uongozi wowote. Mimi leo hata nisiwe nani, la ili mradi tu niruhusiwe kwenda uwanjani. Mimi leo tawi la mpira pesa hili, hata wanachama wangu waniambie bwana, wewe ufai, ondoka, nitaondoka, lakini nitasupport Simba na tawi langu, kwa sababu mimi napenda maendeleo ya klabu yangu ya Simba. Sasa kuna watu wanataka watu wapite kwa manufaa yao, ndio maana unajikuta kila siku wanagombana wao. Tunaenda kwenye mechi, tunaenda kwenye mkutano, viongozi wa juu kabisa wanagombana wao kwenye vyombo vya habari. Sisi wanachama tunakuwa na hali mbaya katika hili. Wanachama klabu ya Simba, ndugu zangu, tuweke malumbano pembeni, tuache mambo mengine yote pembeni. Kama mwanachama, lipia kadi yako, tukutane Diamond Jubilee pale, twende tukatoe maamuzi ya kuikomoa Simba yetu na kwenda mbele kuhakikisha Simba inasonga mbele, sio kwa maslahi ya Shabani, sio kwa maslahi ya Musa, sio kwa maslahi ya Hadija, sio kwa maslahi ya Fatuma, kwa maslahi ya Simba Sports Club. Hilo na mimi nitaunga mkono. Kama mtaniona mbaya, mimi nitabaki na ubaya wangu, lakini hoja zilizowekwa mimi nizungumze tu ukweli na niwe tu muwazi. Kiongozi hata awe nani, sijamzungumzia mtu. Upande wa wanachama, kipindi cha kujimiliki moja kwa moja bado hatujafikia, kwa sababu viongozi tunawachagua wengi wanategemea rasilimali wanachama. Rasilimali wanachama kwa mfumo huu tuliokuwa nao, Jumapili mwandishi njoo, utaona wengi wanapanga foleni ndio wanalipia kadi siku ya mkutano. Je, tutasonga mbele?
Labda tumalize, rai yako sasa ni upi kuelekea kwenye huu mkutano mkubwa wa Simba Sport Club? Lakini pia tulisikia kwamba Simba ni kama vile wanachama hamna, kama vile watu wanadai hamna kadi za wanachama. Sasa sijajua kwamba hao wanachama wanasema kwamba watakuja pale kulipia kadi watatoka wapi ikiwa wanachama hawapo. Na rai yako ni ipi sasa kuelekea kwenye huu mkutano?
Simba tuna wanachama zaidi ya 14,000 15,000
Wanachama hai
ambao wana kadi za Simba. Hiyo kuwa hai lingine, kwa sababu utaratibu wa vilabu vyetu bado uko zero sana. Mimi nasema uko zero kwa sababu kadi ukilipa siku ya mkutano basi unakuwa hai. Kwa hiyo wanachama waliokuwa na kadi, kwa mimi ninavyoona na nilivyorejea yetu ilivyo na kadi namba zinavyosoma, tumefika 10,000 na. Kwa hiyo wanachama wanaokuja katika mikutano hawazidi wanachama 2000, 1500. Kwa hiyo kwa kupata watu wanachama hao kwetu ni rahisi. Na ikidi ya mkutano ili ukamilike ni watu 500. Kwa hiyo kwa kusema tutakosa watu 500 sio kweli. Kwa hiyo mkutano lazima utakuwepo. Ila niwasisitizie wanachama, sasa ndo wakati wetu. Tulipe kadi zetu, twende katika mkutano. Maneno ya vichochoroni na porojo za vichochoroni zimepitwa na wakati. Sasa ndo wakati wa kwenda kuikomboa Simba. So unaikomboa Simba wakati mkutano hakuna, unataka wewe uamue, wewe ujiorozeshe ufanye nini? Sasa hivi hujiorodheshi, mkutano uko usoni kwako. Tulipie kadi, twende katika mkutano, tukatoe maamuzi katika mkutano.
Labda tumalize Bwana Shebi, kubwa zaidi ambalo mtakwenda kulifanya nyie kama wanachama wa Simba Sport Club kwenye huo mkutano, kwa sababu naona unadai sana kwamba mnahitaji kwenda kufanya maamuzi sahihi. Ni lipi hasa ambalo unaamini kwamba wanachama mkilifanya itaifanya Simba kuwa salama zaidi kwa siku zijazo?
Kilichokuwepo ni kuhakikisha Simba tuna Kwanza tunabaki na mtu sahihi kwenye klabu yetu. Mimi upande wangu Mohamed ni mtu sahihi kwenye Simba kwa sababu hatukuwa na hii hali tuliokuwa nayo. Ana mapungufu lakini kwenye Simba ni mtu sahihi. Leo mpaka watu wanaitamani Simba kuitawala kwa sababu kuna vitu Mohamed kavifanya. Kuna njia kaionyesha. Leo kiongozi tunamchagua sisi anavimba Simba nafasi ya 5 kwa sababu ya Mohamed Dewji. Sasa kwa nini watu wamweke mtu alofanya vile awe chini? Alafu mtu ambaye alokuja tu ghafla tu, alafu mtu wenyewe hata kuna baadhi ya vitu haviko sawa aonekane awe juu. Mimi hivyo kwangu hapana. Nizungumze ukweli kutoka moyoni kwangu. Kama kuna mtu atachukia achukie, lakini mimi nazungumza ukweli. Katika hilo mimi siungi mkono. Mohamed ana makosa, ana kasoro zake. Ila tukizungumzia uhalisia, Mohamed katutoa kwenye miwani ambao. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, tulinde brand ya Mohamed, tulinde brand ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports Club bila ya pesa hatutoboi. Na yule bwana sio mwanachama tu peke yake, yani anapenda, alafu vile vile ni tajiri. Kwa hiyo timu yake inavyofungwa naye nafsi yake inaumia. Kuna watu tunawaona wakimaliza uongozi wanakaa pembeni kabisa kwenye Simba, wasipoitwa wanalalamika. Mohamed hakuwa kiongozi huko nyuma, lakini alikuwa anasaidia Simba. Leo yuko ndani ya Simba. Kuna viongozi ambao wametawala miaka 4 au 8, wamemaliza madaraka, unawaona wale Simba wakinyimwa cheo tu wanalalamika pembeni, sisi tumetengwa, ndio maana Simba ishindi. Uongo. Ushasikia Mohamed siku moja wakati uko nje analalamika kwamba mimi natoa hela zangu lakini Simba hanichagui? Mohamed kataka Simba tokea miaka hiyo, wamemnyima watu sana Simba. Lakini leo watu wamempambania, ameingia kwenye Simba, anataka kumuondoa ili wale wachache wanufaike kwa maslahi yao. Wana Simba, tuwe makini, tukutane Diamond Jubilee tukafanye maamuzi yaliokuwa sahihi.
Umekuwa ukitafuta simu bora kwa bei nafuu? Karibu SDK Mobile Shop. Tunakuletea smartphones za kisasa na simu ndogo button phones kwa bei rafiki kabisa. Ukiwa unahitaji simu yenye kamera kali, memory kubwa au betri inayodumu chaji muda mrefu, tunazo zote kutoka Samsung, Tecno, Infinix, iPhone hadi Itel, zote unazipata hapa. Unaweza kuchukua simu dukani kwetu kwa kulipia moja kwa moja, lakini pia unaweza kulipa kidogo kidogo. Ndiyo, tunakopesha simu kwa masharti mepesi kabisa. Tunapatikana Kongowe Mbagala. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 33 42 63 au 0747 50 88 07 au tufuate kupitia mtandao wetu wa Instagram at SDK Company Limited. Usibaki nyuma kwenye ulimwengu wa teknolojia. Njoo leo SDK Mobile Shop. Simu nzuri, bei nafuu, huduma ya uhakika.